Kufuatia tukio la watu watatu kuuawa ndani ya nyumba yao kwa kuchomwa moto katika eneo la Nala, Kaimu Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Dodoma, Anania Amo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma naendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milka Robert, ana umri wa miaka 12, huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala, huku miili yao ikiwa imeungua na moto. Pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Miki anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Masonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Kama nilivyosema, tunaendelea na uchunguzi kujua waliotekeleza uhalifu huo wamefanikiwaje kufunga mlango kwa ndani. Inawezekana mama ambaye tunasema ni majeruhi kwa sasa, inawezekana wakati kabla hajaishiwa nguvu ili kujihami, inawezekana aliufunga huo mlango kwa ndani. Inawezekana. Bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa tukio lenyewe. Jeshi la Polisi linaendelea na uchunguzi, na hatuwezi kusema kwamba matukio haya yanafanywa na kundi moja, sababu unaweza kupata taarifa ya uhalifu leo limefanywa, lakini baada ya uchunguzi kinachogundulika kwamba uhalifu aidha unatekelezwa na mtu mmoja kwa malengo yake binafsi, lakini hakuna matukio kwamba kuna kundi maalum ambalo linafanya haya matukio ya unayoyasikia wewe kama ulivyosema. Sasa hivi jeshi la polisi limesogeza huduma kwa wananchi, limesogea mpaka kwenye maeneo ya kata. Tuna wakaguzi wetu ambao ni kama maafisa usalama kwenye kata, kwa kushirikiana na viongozi wa kata wanatoa elimu kwenye jamii huko wanakoishi. Jeshi la polisi limeshuka chini zaidi kwa lengo la kupambana na uhalifu, na namna moja kupambana na uhalifu ni kutoa elimu kwa jamii, kwanza kujua uhalifu wenyewe na kuuchukia ili waweze kutoa taarifa. Jeshi la polisi kama nishawahi kuzungumza kwamba halina uwezo wa kufika kila mahali kwa wakati mmoja, lakini kwa kushirikiana, sababu wajibu wa usalama ni wa kila mmoja. Kweli matukio hayo yamekuwa yakitokea. Wito wa jeshi la polisi ni kuomba raia wema, kila mtu mwenye nia njema anayewiwa na anayekerwa na anayechukua uhalifu aweze kuisaidia jeshi la polisi katika kutoa taarifa. Tunawasihi viongozi wetu wa dini nao wachukue nafasi yao kuwaasa waumini wao kwenye misikiti na makanisa kwamba wanayoyafanya ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu,